Watu wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Yanga, muasisi wa Yanga, mwenye kadi namba 1 kwenye taifa hili, mwenye kadi namba 1 ya Young Africans ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ni mwanasiasa. Mwenye kadi namba 2, mwenye kadi namba 2 wa Young Africans ni Abedi Amani Karume. Lakini mfadhili wetu mkuu aliyetupa kiwanja, aliyetupa eneo tukajenga jengo kubwa pale Karume, umeshaelewa, ni mwanasiasa anaitwa Abedi Amani Karume. Mlezi wetu ni Mama Abedi Amani Karume. Umeshaelewa bwana? Hao wote ni wanasiasa. Nataka niwafafanulie hili ili watu walijue, sio wanafoka tu wanatukana hapana. Kwa hiyo Yanga haiepukiki. Tunaambiwa katika history, wakati tunatafuta uhuru wa taifa letu hili, moja ya timu ambayo ilikuwa inatumika kuhakikisha kwamba tunapata uhuru, tunasonga mbele ni Young Africans. Yanga imetumika kwenye njia mbalimbali za kujenga taifa letu. Kwa hiyo linapotokea swala hata la viongozi wa Yanga au wafadhili wa Yanga kwenda katika tukio la Chama cha Mapinduzi la CCM na kutoa mchango wao, sio kwamba wametoa tu mchango kwamba wameingia kwenye siasa. Siasa iepukiki na hivi vilabu vina history. Ndio maana hata juzi Mheshimiwa Rais, wakati timu inaenda nje, Mheshimiwa Rais alitoa ndege ya serikali kwa Yanga, akamwambia nendeni na kurudi, karibia milioni 500 600 imetumika pale 300 wamepewa. Sasa linapotokea jambo kama la kuchangia la chama la nini, Yanga imeanzishwa na waasisi ambao ni wanasiasa. Kwa hiyo mimi nampongeza sana Hersi, nampongeza sana. Alichokifanya jana ni jambo kubwa, haliepukiki, ni jambo la msingi kuhakikisha anaipongeza na kuichangia CCM kama watu ambao nao walifungua maono katika klabu ya Yanga. Wana mchango mkubwa waasisi wa CCM, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Abedi Amani Karume na Mama Karume na wengineo, wamekuwa na mchango mkubwa wa kutujengea Yanga Africans na walituonyesha njia kwa vitendo. Na ndio maana nimpongeze hata Mheshimiwa Rais, Yanga ilipokuwa inacheza Algeria nadhani alitoa ndege. Alitoa ndege. Yote hiyo ni mchango wa kuimarisha ushirikiano imara Yanga na chama cha